Kiti tumewaona Wabena. Wahehe mpo? Nilisikia kwamba leo hampo. Mpo kumbe? Sawa, tutaonana baadaye. Karibu sana Madam Rachel kwa ajili ya semina ya mambo ya ujasiriamali, na akitoka Madam Rachel basi tutapata neno kutoka kwa padre. Akitoka Madam Rachel, Wasukuma wote mjiandae na ile kanda tujiandae, wakati tukiwa tunamwandaa baba kwa ajili ya kutupatia neno. Karibu Madam Rachel.
Asante. Asante MC. Kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo wa mama. Asante. Kwanza nimshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi hii kuwa hapa na walau kuweza kusema na ninyi wa mama. Na pili nimshukuru Baba Padri ambaye amekuwa mgeni wetu kwa siku ya leo. Tunashukuru sana kwa yeye kuwa hapa. Nishukuru pia kamati tendaji pamoja na kamati tendaji ya WAWATA na ninyi wamama wote kuwa hapa kwa kipindi hiki. Nianze moja kwa moja kwa kusema kwamba sisi wamama tunakuwa wavivu kutumia katiba yetu hii. Hii ni katiba, mimi naita ni katiba. Biblia ni katiba ya Mkristo. Kila kitu kiko humu. Malezi, ujasiriamali, kila kitu kiko huku. Na kama hauniamini, utaniamini. Namaanisha nini? Nimeona Father aliagiza Biblia zikaja zikatembea huku, nimemshukuru kweli. Maana nimeona na mimi ameniwezesha kufanya hii kazi kwa urahisi ya kuongea na ninyi. Hebu fungua Mithali. Mithali 31. Ukurasa wa 1041. Jamani, tufungue tuende sawa ili uweze kujua kwamba Biblia imeuzungumziaje ujasiriamali kwa mama. Pale pameandikwa mwanamke mwenye sifa njema. Tumefika eh? Naomba nikupitishe kwamba misingi ya ujasiriamali pia iko kwenye kitabu chetu hiki. Ninaweza kusoma kwa kuanzia pale mstari wa 10. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Mama, hapa nataka kusema nini? Tunaonyeshwa kabisa kwamba ukiwa kama mama unatakiwa kujishughulisha, unatakiwa kufanya kazi, unatakiwa kuwa na kipato. Tunakwenda sawa? Unatakiwa kuwa na kipato chako kama mama. Usikae ukasubiri baba ataleta, leo hajatuachia, leo tumeshinda na njaa, wakati una mikono na umejaliwa. Tuna vipaji mbalimbali. Usiseme kwamba labda nitafanya kama Madam Rachel anatengeneza peanut butter si nini. No, fanya kile kitu ambacho unakipenda kukifanya wewe nyumbani. Hiyo kwako ni fursa. Father nilimsikia kule ndani alisema kuna wengine wamebarikiwa kupika, kupanga vyombo. Nilimuelewa sana. Hilo unaloliweza litumie kwa jamii kujipatia kipato. Na tukiendelea, anasema kwamba tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake na kupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Hapo kwamba wamama tumekuwa wavivu, si kwa malezi tu, tumekuwa wavivu hata kutafuta mali. Tunashindwa kutafuta vipato vyetu kwa sababu ya tunalala sana, Tunakaa sana vijiweni, tunafata sana kivuli. Hapana, amka mapema, jifanyie shughuli zako ambazo umejipangia, zikiwemo za kutafuta kipato. Mwongozo unaendelea kutuambia kwamba huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake na kusokota, na mikono yake hushika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana watu wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Unaniona eh? Kwamba mama anapopambana hahofii kitu chochote katika mapambano yake. Najua utakapoanza kupambana utakutana na changamoto nyingi sana kwenye biashara, kwenye kazi zako, hizo hutakiwi kuzihofia. Pambana kwa kulingana na jinsi ulivyojiwekea wewe mtaji wako. Anza na ulichokuwa nacho. Tukisoma huko vitabu vya nyuma kwamba hata Musa alianza akiwa na fimbo, lakini mwisho wa siku aliokoa taifa la Israeli. Hakuwa na mizinga, hakuwa na mabomu, hakuwa na kitu chochote cha kwenda kupambana na Farao, lakini aliweza, alikuwa na fimbo tu. Naamini hata mikono yako tu utaweza, hata kama hauna mia. Kuna watu wanaishi leo kwa kufua kama madobi. Hapo anatumia hela? Hapana, hatumii hela, lakini anatumia tu mikono yake. Na kusii mama mwenzangu, anza na chochote ulicho nacho. Najua utafika wapi? Utafika mbali. Nikimalizia hapa kwamba huwakunjulia maskini mikono yake, na huwanyoshea wahitaji mikono yake. Jamani, tunapojishughulisha wamama, tukumbuke kutakasa kazi za mikono yetu kwa kutoa zaka, kwa kutoa sadaka na kwa kusaidia watu wahitaji. Hilo ukilifanya utamwona Mungu katika maisha yako. Na mtu yoyote ambaye anajishughulisha akitesti hilo jambo, akatoa sadaka kwa uaminifu, akatoa zaka kwa uaminifu, akasaidia wahitaji. Wahitaji wako wa aina nyingi, wako malangoni kwetu, wako jirani zetu. Ukifanya hilo jambo na kuhakikishia, utaamini maneno nayokuambia, utapata baraka nyingi sana. Nasisitiza wamama tunaojishughulisha na ambao hatujaanza kujishughulisha, tujishughulishe, ila tutakase kazi za mikono yetu kwa kutoa zaka na shukurani na kusaidia wahitaji. Tunaenda sawa mama? Kwa upendo wa Kristo. Jamani, mbona kama naboa? Naona kama vile MC, naona kama watu naboa hivi, labda sijaelewa.
Unajua, unapoongelea masuala ya pesa mfukoni, kila unapoongea mtu anaendelea kuhesabu kimoyomoyo alizonazo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo ukiona usikivu ni mwingi, ni kwamba zimeishia 2400.
Ehe.
Sasa anaendelea kusikiliza jinsi gani tunaweza tukafikia 3000.
Asante MC.
Kwa hiyo tuendelee.
Asante.
Kina mama zinapanda panda, zinakaribia 5000.
Nilipata wasiwasi.
Tuendelee Recho.
Asante, naomba nimalizie kwa kusisitiza kwamba upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa na ndimo zitokamo chemchem za uzima. Tuwe watiifu kwa Mungu, tumche Mungu, tuachane na huo ubatili ambao hata watangulizi wangu walioongea wameongelea sana, siwezi kurudia. Asante, nashukuru sana.
Asante Madam Recho, simama hapo hapo. Kina mama, nani tunajua baba ni mlinzi. Unajua hata Yosefu si ndo alipeleka familia yake Misri kumlinda mtoto Yesu na Herode, si ndio? Bikira Maria aliambiwa kabisa utazaa mtoto Mungu nini nini nini. Lakini unyenyekevu wa yule mama, yani na mambo ya Mungu ni ya ajabu, si ndio? Mungu, malaika alipotaka Maria azae, Mungu alipotaka Maria amlete Yesu, Hakumwambia Yosefu kwamba mchumba wako atapata mimba, alimwambia mwenyewe Maria, si ndio? Walipata makubaliano wao wawili, Mungu na Maria. Maria akasema niko. Mungu akaangalia ubavu gani utamfaa huyu, akajua Yosefu ataendelea kumfaa. Lakini ilipokuja kazi ya kuilinda familia kwa maana ya muscles, kwa maana ya nguvu na ulinzi wa familia, malaika alirudi kumwambia Maria kwamba Herode anataka kumuua mtoto. Alimwambia nani? Na Yosefu alivyomwambia Maria kwamba sasa tuondoke twende Misri, mtoto wetu asiuawe. Maria angekuwa ni mama wa leo. Wewe tu ukiitwa mama padri ni shida, mama dokta ni shida. Maria ndo angekuwa wewe leo, usinijibu lakini. Umembeba Mungu. Alafu Yosefu anakwambia twende Misri, mtoto atauawa. Wewe, yani wewe, mimi nimebeba Mungu. Eh? Nani ataniua? Nani atamuua Mungu? Unaelewa eh? Roho ya kuji. Lakini Maria alivyoambiwa na Yosefu twende Misri kwa sababu mtoto atauawa, alitii na alinyenyekea, si ndio? Na aliendelea kumtunza mtoto Yesu. Biblia haijaandika kila kitu, lakini alikuwa anamuogesha, alikuwa anamnyonyesha, si kama mtoto mwingine kabisa kawaida. Sasa ulinzi wa amani ya familia uko mikononi mwa mama. Baba atalinda tu familia yako kwa sababu ya ile nguvu masculine pia Mungu amewapa kuona vitu na kuvitenda kwa ujasiri, lakini mama ile soft touch. Kwa hata ulinzi wa kipato cha familia yako uko mikononi. Sasa inategemea moyo wako ni mrefu kiasi gani kwenda chini. Haya ndio yule mama ambaye baba, kadri kipato cha baba kinavyoongezeka na matumizi yana, ulikuwa na kikoba kimoja kinatosha, lakini mshahara wa baba ulivyopanda vikoba sasa vimekuwa haina shida, hata vikiwa vinne hata vitano, familia inaona hiyo hela, familia inaona hiyo pesa ya kikoba na inaona kwa upendo, au ndio ile mwanaume suruali tu, kila kitu nafanya mimi humu ndani. Hapana, Mungu hakutuumba hivyo, si ndio? Sasa tumepata mafundisho kutoka kwa mwenzetu miongoni mwetu, sio kutoka kwa mtu wa nje. Mnaona vile anavyovifanya, jifunze unapoweza kujifunza. Unyenyekevu wa kujifunza, uchaji wa Mungu ametufundisha baba leo asubuhi. Unyenyekevu wa kujifunza kutoka kwa mtu mwingine, kile kidogo unachoweza kufanya, kama ni kulima, kama ni kuuza, kama ni kununua na kuuza, pia unaweza kufanya ili kuongeza kipato cha familia yako, si ndio kina mama? Kina mama tupo, na tusipopewa matumizi tunanuna. Kina mama tupo, na asipoacha hela matumizi unapigia simu ukoo wako kumshtaki. Kina mama tupo, na asipotoa pesa ya ada kwa wakati unamtangaza kwa majirani, msimuone hivyo tu, ni mifuko kabeba mitupu. Kina mama tupo. Yule mkwe wa mwanao wa kiume asipoleta hela ya matumizi nyumbani kwa wakati unamchukia mkwe wako kwa sababu kamnyima kijana wako kuleta pesa. Ni kweli? Sasa kina mama atasema baba baadaye, si ndio? Lakini kale kauchaji wa Mungu kale. DJ Wasukuma toleba changamfu. Naomba Wasukuma, Wakelewe, Wajita, Wajaluo, kila